Karibu mtazamaji. Serikali ya Kenya Kwanza imepata pigo kupitia amri za mahakama ambazo zimesitisha kwa muda baadhi ya mipango yake ikiwemo mfumo wa pamoja wa kielektroniki wa kutoa zabuni za idara zote za serikali kuu na serikali za kaunti. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani Nairobi na mawakili wa baraza la magavana wakipinga mfumo huo kwa kukosa kuhusishwa kwa washikadau wa sekta mbalimbali. Pia mahakama ya Kerugoya imeweka breki utendakazi wa jopo maalum lililobuniwa kwa lengo la kuangazia nia ya kufidia waathiriwa wa machafuko yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya mwaka huu na mwaka uliopita. Ken Gashuhi na taarifa hiyo kwa kina.
Mahakama Kuu ya Nairobi Jumatatu iliwapa afueni ya muda magavana na idara mbalimbali za serikali kuu na kaunti, ikitoa amri ya kusimamisha kutekelezwa kwa lazima mfumo mpya wa kielektroniki wa manunuzi ya pamoja ambao ulipendekezwa na Wizara ya Fedha. Rais William Ruto na Waziri wa Fedha John Mbadi walikuwa wameelekeza idara zote za manunuzi kutumia mfumo huo wa kielektroniki kama njia ya kupunguza ufisadi.
There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali.
I am also not getting distracted to implement e-procurement. EGP is the way to cut on wastages in the government.
Hata hivyo, baraza la magavana na mawakili Peter Kirui na Patrick Ekirapa waliwasilisha kesi mahakamani wakidai kuwa washikadau pamoja na umma hawakuhusishwa kabla ya hatua hiyo kuchukuliwa na itahujumu wafanyabiashara ambao hawana ufahamu wa mitambo ya kidijitali.
I think there's something that is not operationally adding up there. And we might be in a situation where by end of Q1, we'll be accused that we've not absorbed any funding.
Jaji Bahati Mwamuye amesitisha utekelezaji wa amri ya Rais Ruto hadi Oktoba 15 huku kesi hiyo ikiendelea kusikizwa. Kwingineko, katika mahakama kuu ya Kerugoya, Jaji Kizito Magare ametoa amri ya kusimamisha utendakazi wa jopo maalum ambalo wanachama wake waliteuliwa na Rais William Ruto kwa nia ya kusimamia shughuli ya kufidia waathiriwa wa matumizi ya nguvu kupita kiasi na idara za usalama wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka uliopita na mwaka huu.
Inspired by the memories and plight of every victim, may we find guidance in the spirit of the Constitution and let justice be our shield and defender.
Kesi hiyo iliwasilishwa na wakili Levi Munyeri anayedai kuwa uundaji wa jopo kama hilo ni kinyume cha sheria, mahakama hiyo ikitarajiwa kutoa maelekezo zaidi Oktoba 6 mwaka huu. Ken Gashuhi, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, Rais William Ruto alipokuwa akiwania urais